Napenda nishirikiane na wewe, nishirikiane na wewe katika maneno haya. Katika maneno haya. Napenda leo nizungumze somo hili. Nini maana ya kuokoka? Ni swala gumu hili. Nini maana? Haleluya. Uko hapa au una mawazo mengine? Nini maana ya kuokoka? Wengi tumekuwa tukisema tumeokoka, mwingine anasema mimi nasali kwa walokole, mwingine anafikiri kuokoka ni swala la kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na saa nyingine mmeona watu wengi wanashindwa kuokoka wakifikiri uokovu ni kitu kingine tofauti na Mungu alivyokusudia kwa ajili ya watu wake. Watu wengi wanaogopa kuokoka, wanaogopa kutaja uokovu. Watu wengi wako makanisani wanafikiri wameokoka, kumbe hawajaokoka. Walijiunga na makanisa ya watu waliookoka, lakini kumbe hawajafanya nini? Napenda unisikilize mwanzo mpaka mwisho. Nini maana ya kuokoka? Wengi wao wanajua maana ya kuokoka ni kuacha dhambi. Hapana tu. Wako waimbaji wanasema wameokoka, hawajaokoka. Wako wachungaji wanasema wameokoka, hawajaokoka. Wako maaskofu wanasema wameokoka, hawajaokoka. Wapo washirika wanasema wameokoka, kumbe hawajaokoka. Wapo wanakwaya wanasema tumeokoka, kumbe hawajaokoka. Wako mashemasi wanafikiri wameokoka, lakini kumbe hawajaokoka. Wako wazee wa kanisa wanasema tumeokoka, kumbe hawajaokoka. Wako watu wa aina mbalimbali wanasema tumeokoka, kumbe hawajaokoka. Nataka nikwambie nini maana ya kuokoka. Kama watu wako makanisani, halo? Kama watu wako makanisani wanasema wameokoka, kwa nini wanazini? Watu wanasema wako makanisani wameokoka, kwa nini wanauana? Watu wanasema wako makanisani wameokoka, kwa nini wanazini? Watu wanasema wako makanisani wameokoka, kwa nini wanaroga? Na sasa hivi kuokoka imekuwa kama sampuli, imekuwa kama fashion fulani. Nataka leo nikueleze nini maana ya kuokoka. Sio hivi hivi. Sio hivi hivi. Unaweza kusema umeokoka lakini hujulikani. Nakumbuka kuna wanafunzi walikuwa wanafikiri wameokoka, walitoa pepo, walifufua wafu, lakini matokeo yake ni nini? Yesu akawaambia wanafunzi, wengi watakuja wakisema tulitoa pepo kwa jina lako, tuliokoka kwa jina lako, tuliimba kwa jina lako, tulitoa sadaka kwa jina lako, tulitoa zaka kwa jina lako, tulifanya haya kwa jina lako. Akawaambia siwajui, siwajui. Kutoa zaka sio kuokoka, ni mojawapo ya maagizo ya Mungu. Kulipa kodi sio kiongozi, ni maagizo ya nchi. Watu walipe kodi, hata wasio viongozi, hata wasiofanya biashara. Nini maana ya kuokoka? Napenda unisikilize vizuri, ikiwezekana uokoke leo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tusibebebebe hadi nimeokoka, nimefanya nini? No. Kuokoka sio mchezo.
Amina.
Unaweza ukaokoka lakini hujakiri. Halo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda unisikilize. Chukua wewe kinachokuhusu. Nimeomba kwa ajili ya ujumbe huu. Nimemsihi Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nini maana ya kuokoka? Lazima ujiulize, mimi ninasema nimeokoka, mbona ninasengenya? Mimi ninasema nimeokoka, mbona ni muongo? Mimi ninasema nimeokoka, mbona ni muasherati? Mimi ninasema nimeokoka, mbona nakunywa pombe kwa siri? Mimi ninasema nimeokoka, mbona jana nilisingizia watu uongo? Haleluya! Unasema nimeokoka lakini bado sitagusa. Nataka niguse habari ya wokovu. Watu wengi wamesema naokoka, nimeokoka. Watu wamerundikana makanisani. Ngoja nikwambie, watu waliookoka huwa hawasumbuki, sema amen. Watu Nani? Nikodemo, ile Yohana 3. Nikodemo anamwendea Bwana Yesu siku, anamwambia nifanyeje ili nipate kuurithi uzima?
Milele.
Yesu akamwambia maneno machache tu. Machache tu. Akamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni, kilichozaliwa kwa roho ni, lakini nakupasa uokoke mara uzaliwe mara Akauliza, yani mimi na mandevu yangu haya na miguu yangu mirefu niingie tena kwa tumbo la mama yangu alafu nizaliwe upya?
ya pili.
Akamwambia, usipozaliwa kwa roho na maji kamwe huwezi kuona ufalme wa mbinguni. Wagalatia wanamfuata Bwana Yesu, wanamuuliza, wanamuhoji, ni haki yako kumfuata mchungaji ukamuuliza juu ya matumaini ya wokovu wako unauonaje? Wakamuuliza, haleluya, hivi bwana mkubwa, waasherati watauona ufalme, walevi watauona ufalme, watukanaji watauona ufalme? Akasema, sikiliza, nilikwisha kuambia watu wa jinsi hiyo watendao mambo hayo, nimekwisha kuambia mapema, hakika hawataurithi ufalme wa Mungu. Kuurithi ufalme wa Mungu sio kuokoka. My friend, sio kuokoka. Kuurithi ufalme wa Mungu ni kukiri kutoka moyoni na kukubali kutii ili umfuate Bwana Yesu.
Amina.
Na watu wasema wameokoka, tumeacha dhambi, lakini no, mimi nimeokoka, lakini uko mitaani ni shangingi. Wengine wanaosema wameokoka wamesababisha watu ambao wana kiu na hamu ya kuokoka wanasema uokovu kama uko hivyo. Huyo mama anasema ameokoka, lakini mimi sijaokoka, ninamzidi, siwezi kuokoka. Wale ambao hamtaki kuokoka sawa sawa, mumefungia watu wa Mungu huko nje ili wasipate kuokoka.
Amina.
Matendo yenu ninyi ni barua inayosomwa, iliyoandikwa na somo na watu wote. Ubarikiwe sana. Ni barua. My friend, mimi nilipoamua kuokoka sikujali, sikumwangalia mke, sikumwangalia mme, sikuangalia mtoto, sikuangalia mama wala baba. Nilisema, Biblia inasema wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wake, ndio wale watu waliaminio jina lake. Nikakubali kuliamini jina la Bwana, nikaokoka.
Amina.
Amen.
Amen.
Eti watu wameokoka ni walevi. Watu wameokoka wanakula rushwa. Niliwaambia msimlaumu rais wa nchi wala msilaumu viongozi wanaokula rushwa. Jilaumuni kwanza nyinyi.
Amen.
Hamsomi Biblia. Kanisa likitenda dhambi, Mungu anaiadhibu nchi.
Amen.
Sababu kanisa likiwa shwari, Bwana anaiweka salama. Bwana akawaambia wana wa Israeli, mkijinyenyekeza na kuomba mkatubu dhambi zenu, mtasikia maombi yenu, nitasikia maombi yenu, nitawanyeshea mvua wakati wa majira na itaiponya nchi yenu. Sisi tukiomba mafisadi watafutika, sisi tukiomba udhulumaji utaisha, sisi tukiomba shetani atafyata mkia, sisi tukiomba tutakuwa na upendo, sisi tukiomba tutakuwa marafiki, sisi tukiomba tutatembeleana, sisi tukiomba tutasaidiana.
Amina.
Leo watu wanataja wokovu utafikiri karanga. Nimeokoka. Jioni uko kwenye baa. Nimeokoka, rushwa. Nimeokoka, unavizia vitoto vya shule. Halo.
Amen.
Leo sikufundishi na kuhubiri.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nimeokoka, napenda Yesu. Juzi uliiba maharage ya jirani. Nimeokoka, unatamani vitu vya ndugu yako. Nimeokoka, uendi kusali. Subiri nikwambie nini maana ya kuokoka. Twende kitabu cha Warumi. Nimesema tutasoma kwa lugha ya wenyeji wa mkoa huu na international language, alafu na lugha ya taifa.
Warumi ile sura ya 10 naanzia mstari wa 9 na kuendelea. Anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Bwana Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Amina.
Mwenye Kiingereza anisomee, mimi nitasoma Kisukuma. Nimeuliza hamna vitabu vya Kisukuma, nikaangalia kwenye kabati yangu nikakiona.
Na mimi ninacho. Kiingereza.
Inawezekana ni Kisukuma cha watu wa Shinyanga, sio kile Kisukuma cha Waluguru.
Mwenye Kiingereza nani hapo?
Amen. Nani mwenye Kisukuma?
Mwenye Kiingereza?
Kiko wapi Biblia hiyo? Sio kwenye simu.
Eti.
Mchina wapi na wapi na Kisukuma? Nataka Biblia ya Kisukuma kama hii. Hii. Hii.
Mwenye Kiingereza hapo.
Ila Agano Jipya. Soma mwenye Kiingereza. Mpe maiki asome. Amen. Mpe asome. Ni msomi huyo. Sio kwamba anaigiza. Haya, soma.
Romans chapter 4 verse 9, the Bible says, "Is this blessing pronounced only upon the circumcised or also upon the uncircumcised?
Yes.
We say that faith was reckoned to Abraham as righteousness.
Yes.
How then was it reckoned to him? Was it before or after?"
Margaret unasikia? Margaret unasikia? Haya, twende. Twende. Twende.
Nitarudia.
Repeat again.
Okay. Romans chapter 4 verse 9, the Bible says, "Is this blessing pronounced only upon the circumcised or also upon the uncircumcised? We say that faith was reckoned to Abraham as righteousness. So then, was it reckoned to him? Was it before or after he was circumcised? It was not after, but before he was circumcised." Amen.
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 Good, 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 good. The grammar English is not simple English, grammar English.
Yes.
Hallelujah. Tumesikia?
Amen.
Sasa wale wenzangu ambao hatukusikia, narudia. Mimi nasoma narudia hivi. Nguno olo onkanila Kristo na nomo gwako onzunya omungolo yako geke omulungu akajuka kufuma mubafu okabita omuno akubalelwa butongereja bwakwe kulwa kuzunya omungolo yakwe na kupechiwa kulwa kukanilwa na nomo gokwe. Amen.
Amina.
Kama ukusikia sasa na wewe sijui utakuwaje. Lugha zimezungumza za Utatu Mtakatifu, Kiswahili, Kiingereza na Kisukuma. Sasa utafanyaje? Amesema mtu ukiri. Ndio maana ya kuokoka, ukiri kwa kinywa chako kuwa Bwana ni Mwokozi wangu na uamini kwamba alikufa akafufuka, utaokoka.
Amen.
Kama hujamkiri Yesu Kristo, wokovu haupo. Namba mbili ya kuokoka ni kuacha dhambi, kutubu. Biblia inasema aziungamaye dhambi zake na kutubu ataokoka, bali afichaye dhambi zake atafanikiwa.
Amina.
Ndio maana ya kuokoka, kukiri, kutubu dhambi. Lingine, Bwana Yesu asifiwe, ni kuzaliwa mara ya pili.
Amen.
Unaposema nimeokoka, maana yake umezaliwa mara ya pili. Haleluya. Nisomee msomaji wangu pale Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Twende, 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 na wewe funua wakati anasoma unaangalia. Yohana 3:1 mpaka 6.
Amen. Tasoma kwa jina la Yesu. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mtu asipozaliwa mara
Ya pili.
hawezi kufanya nini? Wangapi umezaliwa mara ya pili hapa? Wewe umezaliwa mara ya pili. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie, kabla mtu hajazaliwa mara ya pili, alizaliwa mara ya kwanza.
Amen.
Ulizaliwa na wazazi wanamjua Mungu, hawamjui Mungu. Ulizaliwa kwa mara ya kwanza na wazazi, ukazaliwa na baba na mama. Haleluya. Na inawezekana walipokuzaa, mwingine watoto mliowazaa, mwingine akachukua sura ya mama yake na mwingine akachukua sura ya baba yake, lakini wote wamezaliwa kwa mara ya kwanza. Haleluya. Na ndiyo maana kuna viashiria na mambo mengine, msipokuwa mnazama sana kwa Bwana, mtalaumu watoto wenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, wewe ulipomzaa mtoto wako, wewe zamani ulikuwa upendelei kula sana.
Amen.
Sasa ukizaa mtoto ali sana, hiyo tabia sio kwamba ameiga, amefuata tabia yako wewe, kwa sababu hata wewe ulipokuwa hujamzaa ulikuwa hauli sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukamzaa mtoto ukasema nimezaa mtoto mwanaume, nilizaa mtoto mwanamke, lakini haijalishi, maana sio kwamba wanaozaa ni waliookoka, hata ambao hawajaokoka wanazaa.
Amina.
Kwa hiyo kuzaliwa kwa mara ya kwanza hakujalishi umeokoka au hujaokoka, tofauti ya hii ya kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ya kuzaliwa mara ya pili maana yake mara ya kwanza ulizaliwa, unahitaji uzaliwe mara ya pili. Usipozaliwa kwa maji na Roho huwezi kwenda mbinguni. Nini maana yake? Mtu ambaye anazaliwa mara ya pili haingii tumboni mwa mama yake, hapana, kwa sababu kitu kilichozaliwa na Roho ni roho. Tunaposema umezaliwa mara ya pili, umezaliwa kwa Roho. Ulipozaliwa mara ya kwanza, ulizaliwa katika huu mwili. Na ndio maana unaona una tabia za ajabu ajabu wakati unasema umeokoka. Una tabia za ulokozi na unasema umeokoka. Una tabia za kuwafanyia majungu watu wakati unajua umeokoka. Nimesema kuokoka sio kucheza dansi. Kuokoka sio kuimba. Kuokoka sio kutoa zaka. Kuokoka sio kuchanga. Kuokoka sio kuimba. Kuokoka sio kucheza nini mnaita hii praise worship. Hiyo hata shetani wanayo sifa zao katika ulimwengu wa kwao. Mashetani wanajua kuabudu, mashetani wanajua kuzikiri, mashetani wanajua kuimba. Na ndiyo maana kwa watu msipoangalia, inatakiwa watu wa kiroho wajulikane ni wakina nani walio na roho wa Bwana katika maisha yao ya wokovu, ili wawasaidie na wengine kuwaondoa katika hali ya upagani. Paulo anawaambia utakapokwisha kuokoka ukawaimarishe ndugu zako. Utakapowaimarisha ndugu zako, yachukue maneno haya ukawakabidhi watu wanaofaa. Haleluya! Kazi ya Mungu hawezi kukabidhiwa mtu asiyefaa. Kazi ya kuimba huwezi kukabidhiwa usiyefaa. Haleluya! Kazi ya Bwana ukabidhi watu watakaofaa. Ukishawakabidhi nao wawatafute watu waaminifu, ukawakabidhi wakawafundishe na wengine.
Amen.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Umeokoka? Haleluya.
Amen.
Kuwa mchungaji sio wokovu.
Ni mojawapo ya huduma.
Amina.
Kuwa askofu, wengine wanajivunia mimi ni askofu mkuu, mimi ni askofu wa jimbo, mimi ni askofu wa nini nini, mimi ni mwimbishaji kwaya. Amen. Kuna watu wengine wakuta wameokoka, mimi wanajiuliza waliokoka ni mimi siwezi kusoro, wameniuzi, siwezi kusoro kwaya, watajijua kina nani? Mungu anajua waliokoka. Umesikia watu wanaimba hapa, tazama Yerusalemu ipo, na mimi naitazamia Yerusalemu. Piga kelele wanaoitegemea Yerusalemu, nitaingia kwenye mji ule, hakuna atakayemzuia Bwana. Aisee, hakuna atakayemzuia kwenda Yerusalemu, hakuna. Nitaingia, nitaingia Yerusalemu, nitaingia, nitaingia Yerusalemu. Nilitoa maisha yangu, nikaacha kuwa mfanyabiashara, nikaacha kuwa mkulima, ili niwapeleke watu kwa Mungu wangu.
Amina.
Naingia, hakuna kunizuia.
Amen.
Naingia. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Nenda Bukoba kwa kuhubiri Injili. Nenda Shinyanga kwa kuhubiri Injili. Kawaambie watu waokoke.
Amen.
Watu wamerundikana makanisani hawajaokoka, hawajafunguliwa, hawajakiri. Wanafikiri wanamtumikia Mungu, kumbe wanamtumikia shetani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halo?
Amen.
Kukiri sio hivi hivi. Mimi nimeokoka, lakini una bifu na mtoto wako. Wokovu wa wapi? Wokovu wa wapi? Nimeokoka, jirani yako msalimiani. Nimeokoka. Kuokoka sio jina. Niliwaambia hivi, hakuna mwenye salamu ya Bwana asifiwe. Nani alikuambia Bwana asifiwe? Ni salamu ya waliookoka. Bwana, salamu ya waliookoka, wamekiri ndani ya maisha yao na wamezaliwa mara ya pili na wameacha dhambi. Ndiyo maana ya kuokoka. Usijifariji, okoka. Okoka. Usijifariji, okoka.
Amina.
Watu, mimi naingia sabato ya Bwana. Eti anakataa kula nembe, anatembea na wake za watu. Bwana Yesu atusaidie. Anakataa kula nguruwe, ni muongo. Amen. Mimi nakula nguruwe, my pastor, napiga kiti moto. Napiga kiti moto. Nakula nembe. Nakula mumi. Hakuna kunizuia. Kimwingiacho mtu akimtii unajisi, bali kimtokacho. Kwani samaki akiingia mdomoni ananuka. Kile kinachokutoka unapokwenda kwenye kale kacho. Hatari. Ingawa kimekutoka wewe, lakini hatari tu, upende hata kusikia harufu yake.
Amina. Amen.
Nini watu wamebaki? Nimeokoka. Kuokoka sio kucheza. Kuokoka sio kuwa mwenyekiti wa kina mama. Kuokoka sio kuwa naimba sauti ya pili mpaka wakubembeleze. Mbona huji kwenye kwaya basi? Mbona huji kwenye prayer and worship? Yaani watu wakubembelezwa bembelezwa. Nani alikubembeleza wakati unaumwa? Uliamka mwenyewe kwenda kupima vipimo wakakwambia una UTI 700.
Chukua sawa basi.
Nani alikubembeleza? Eti kazi ya Mungu imekuwa ya kubembeleza. Sisi tulipookoka tukua hivi kama mlivyo.
Amina.
Kwanza tulimwogopa Mungu.
Amen.
Ukiona watu wameshindwa kumwogopa Mungu, wamekufa ingawa wako hai. Mwogopeni Mungu tu.
Amen.
Mimi hapa mchungaji Ruto kianza, jamani mnatakiwa Dodoma. Mimi nawapeleka, jamani tumeambiwa tunaenda Dodoma. Sipingi. Mbona anatuitaita Dodoma? Sipingi. Mnapaona hapa duniani hapa. Hapa ni mwili. Tunakwenda huko. Ndio utaona nani anamtumikia Mungu. Alafu watu wamebadili mambo ya Mungu.
Amen.
Eti wanataka muabudu Mungu kwa siri. Bwana uliyewaita. Bwana uliyewaita. Nani amekwambia maneno hayo? Imba kihalisia Mungu anavyotaka uimbe. Watu wamebadilisha nyimbo za Bwana, wanasema wameokoka, wanaimba taarabu kwenye nyimbo za kumsifu Mungu. Wanaimba nyimbo za mipasho, sio za kumuinua Mungu.
Amina.
Vitunguu vya Mbeya ni Mno. Ukimwamini Yesu anakuwa. Sisi sio watu wa kufanya mambo hayo. Tukiishi kwa Roho, haleluya, anasema enendeni kwa Roho, hamtazitimiza tamaa za mwili, kwa sababu huu mwili wa kuchomwa sindano unaoza, unashindana na Roho. Hata hakuna siku moja vitapatana. Ukitaka kuokoka, usalimishe mwili unaokusurubu wewe. Ukitaka kuokoka, kiri ndani ya moyo wako, utamuona Bwana Yesu anakuja. Baba anakuja mlangoni kwako, anapiga hodi, anakwambia unifungulie. Ukikubali kufungua, atafanya makao. Akifanya makao, mapepo hayana nafasi, usengenyaji hauna nafasi, uchawi hauna nafasi, uongo hauna nafasi, kujisifu hakuna nafasi, kujiona hakuna nafasi.
Amen.
Ndio kazi ya Mungu.
Amina.
Okoka. Nikwambia kuzaliwa mara ya pili. Alafu nyingine ni kujikana. Usipojikana huwezi kuokoka. Maana dunia ina mambo mengi. Amen.
Amen.
Dunia ina mambo mengi. Wangapi walikuwepo Ijumaa? Amen. Nikwambie kazi ya Mungu ni kumkemea yeye alaye. Akitaka kula afya yako Mungu anamkemea. Akitaka kukusumbua. Na sishangaa watu wanausifu ugonjwa kuliko kumsifu Bwana. Hii ugonjwa wangu huu, madaktari bingwa wameshindwa. Hey, ugonjwa wangu. Wewe ukiona madaktari wameshindwa, Yesu hajashindwa. Zama kwa Yesu, fanya mambo ya Yesu, fanya mambo ya Yesu. Utamuona daktari wa madaktari anaponya roho yako, anaponya magonjwa yako, anaponya biashara yako, ataponya familia yako, ataponya duka lako, ataponya kazi yako, ataponya mifugo yako, maana huyo ndiye daktari mkuu zaidi ya madaktari.
Amina.
Leo kanisa la Bwana liko wapi? Ulimwengu mzima wanaomboleza, wamebadili tabia ya asili. Leo kumuona mwimbaji wa kwaya wanaitwa nini? Wasanii au sasa hivi wamebadilishwa, sio kwaya kujitegemea, wanaitwa wasanii wa nyimbo za Injili. Wasanii wa nyimbo za Injili wanaimba, anasimama. Na bahati mbaya, kama unamwimbia Mungu huko sawa sawa, shetani akukutobano
Amen.
atakuharibu. Haleluya. Leo nyinyi hapa mnatia moyo. Hebu tunyoshe mikono tuliyookoka, alafu nikuulize swali. Nyosha mkono uliyeokoka. Kama umeokoka, mbona usiku wa leo umegombana na mke wako? Kama umeokoka, mbona leo umelalamika kuhusu mchango?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kama umeokoka, aliyeokoka hana macomplication mengi. Aliyeokoka amekiri kwa kinywa. Haleluya. Kuna watu hawajaokoka lakini wanasema wameokoka. Nataka leo kama hujaokoka uokoke.
Amina.
Alafu kutokuokoka sio dhambi. Muda ulikuwa hujafika, wakati ulikuwa hujafika. Sasa kwa sababu sana wakati wa wokovu wako uliokubalika ni leo, unaweza ukaokoka. Anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu wa namna hii? Tutapataje kushinda tusipowasikiliza watumishi wa Mungu? Tutapataje kushinda tusipoyatenda yaliyo ya Mungu? Na uelewe, kama unafundishwa ufuatilie, hukumu iko kwako. Wahubiri wanahubiri wanamaliza, wala hawatakufuata nyumbani wakufunge pingu, inabaki katika kukiri. Nikodemo anasema mimi siwezi kuzaliwa nikaingia tena tumboni mwa mama. Amwambia wewe, kilichozaliwa na mwili ni mwili tu, na kilichozaliwa na roho ni roho. Unasemaje tena? Unapozaliwa mara ya pili, sema amen, unatengeneza mazingira ya kuwa rafiki wa Mungu. Unatengeneza mazingira ya kuwa adui na shetani. Kuna wengine wanasema wameokoka ni marafiki wa nini? Ngoja niwaulize. Kuna vijana hapa, sijui mmesharogwa, sijui mlisha nani kawafundisha. Unamkuta mtu ibada inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Ibada ya Mungu makanisani zinaendelea. Yeye yuko kwenye beti. Ana beti. Una beti matatizo.
Ukitaka kucheza kamari, Mungu ana kamari inayolipa. Haleluya! Anakuambia toa zaka, toa zaka ni kamari inayolipa. Toa malimbuko, toa malimbuko ni kamari inayolipa. Sio betting. Betting ni michezo ya kishetani ambayo imewafumba watu akili zao, wanafikiri wanakula kumbe wanaliwa. Ukicheza betting watu 600 wakara wanne, mmejilipa nini? Asante sana. Mimi nawashukuru wanaonipa, hii inanisaidia na nauli. Uishi milele, Bwana akubariki. Betting masaa yote mwanaume macho yamekuwa mekundu betting. Barcelona hivi leo Barcelona anacheza na Sevilla. Sasa ile Madrid anacheza na wewe unabashiri mipira kwanza wakujui. Unabashiri michezo ya watu. Cheza kamari na Yesu. Funga na kuomba umuone Yesu. Yesu siku ukishinda na kiatu cha dhahabu kuliko wanachopewa Messi na Ronaldo na Sako na Tibazonkiza na Aziz Ki, kiko kiatu cha dhahabu, taji lisilonyauka, taji la huko. Haya maviatu yanapita. Bwana Yesu atusaidie, atusaidie.
Amen.
Unakosa ibada eti kwa sababu kuna mechi. Shida, matatizo hayaishi. Mimi mechi yangu hapa napambana na shetani sasa hivi. Na yeye amekaza uso, nasema nakukanyaga leo, nitakusigina leo.
Amina, amina.
Eti leo ukitoka namshukuru Mungu. Leo nani amefuzu? Nani Mjerumani amefuzu? Hilo ndio ilikuwa timu yangu. Baada ya kusema namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa nimepona, basi kusaidia nini? Kabeti mpaka unaota hujapata hata hela ya bati sita. Leo navuna. Ashukuriwe Jehova huyu. Nitakula kuku, miguu ya kuku nitakula njiani. Wangapi wanakaa Dar es Salaam hapo? Nyie mnaokaa Dar es Salaam, hebu angalia pale. Dar es Salaam ya sasa sio ya zamani. Uabudu halisi wa Dar es Salaam sasa hivi umebadilika. Haleluya. Watu wanamwabudu Bwana si katika roho na kweli. Wengine wamefanya kazi ya Mungu ni ya biashara, wengine wamefanya kazi ya Mungu ni ya kutokamo. Hakuna kazi isiyomtoa mtu, ili mradi usimame katika kweli, ili mradi uyatekeleze yaliyo ya Mungu. Hata wasio na Mungu wanafanikiwa kwa Mungu wao, lakini wanafuata masharti. Anaambiwa kila mwaka utaua ng'ombe, kila mwaka utaua mtu mmoja, anatekeleza. Akiua mtu mmoja, maduka sita yanaongezeka. Ni sawa sawa na mtu aliyeokoka akimpa Bwana malimbuko, akatoa shukurani, akatoa nadhiri, akatoa sadaka, akatoa dhabihu. Alikuwa na duka moja, yanaongezeka. Haleluya! Hakuna mchungaji askofu wa kugawa nyumba bure, haimo maandiko. Huo ni udanganyifu. Hakuna askofu atakayekugawia. Haleluya! Nashangaa
Naam.
unakomboa ardhi, unaikomboaje? Ardhi alishaikomboa Kristo.
Amina.
Ile damu tulipomwagia ardhi akakomboa.
Amen.
Njoo ukombolewe. Watu wameachama baada ya kuyaishi maneno ya Mungu, wanataka kuishi maisha ya watu.
Amina.
Tekeleza. Bwana ameahidi uone kama sita. Anakufungulia milango ya mbinguni. Shida ni kwamba hujamuelewa huyu aliyekuita, hujamuelewa uliyemkiri. Ana umbali gani? Ana upana gani? Ana kimo gani? Unamuelewa kwa hapa tu, ana upana, ana umbali. Yesu yuko juu ya umbali, anayefanya yote. Haleluya! Hebu nikwambie, amen. Watu wanashindana leo. Kuna wanaume wanavaa hereni, wanavaa.
Onana.
Kuna wanaume wanavaa sketi mpaka vijijini. Nimekuta vijijini kwenda kijiji cha Mwabulenga pale, watu wanavaa blouse wanaume na sketi, mpaka wanaweka na sindiria wanaume.
Boni.
Leo kuna wanawake wanavaa suruali hata waliookoka. Na mimi ukivaa suruali wala sikuhubirii suruali, utamjua Mungu kwamba nakataa suruali.
Amen.
Wala msisumbue mtu. Wewe mama, wewe baba, hatuvaagi suruali. Mwanaume, wewe tulia, neno lipo, ndio kazi ya neno Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi ngoja nikuulize swali dogo. Mimi nina mke wangu huyu hapa, anavaa suruali na mimi suruali, tunatoka, nani ataitwa mume? Nani ataitwa mume? Hivyo Wakasema wewe sio umetanguliza mke wako amevaa suruali na anadunda. Na sasa hawataki kuvaa bugarua wanawake, ni zile zinazobana bana misuli.
Amina.
Alafu mpaka wamebadilisha night dress, wanavaa kama nguo za kutokea. Hivi watakuuliza, he, Emaya, wewe huyu nani? Ah, huyu ni mtoto wa mjomba wangu. Hata kama ni mke wako na kwepa. Mtoto wa mjomba huyu. Ukisema ni mke wako, anasema, hivi nani baba na nani mama? Ah, hii ya kawaida ni mitindo. Mitindo. Mbona hujaweka socks kwenye meno? Mbona hujavaa socks kwenye meno?
Amina.
Au ukachukua viatu ukaweka masikioni? Si saizi yake. Wala usiogope, maana kuna wengine, ngoja nikwambie, mimi mchungaji Ruta, huu ni mwaka wa 40 ni mchungaji, toka 85 ni mchungaji, wala sitahubiri maneno ya watu, nitahubiri neno ambalo Bwana amenipa. Niwaonye watu makosa yao, niwaambie watu kazi zao, niwaambie wanachotakiwa kufanya. Wala usifikiri nitaogopa, nitaisema injili ya kweli, maana ipo siku ya kwenda kujibu. Haleluya! Tutakapoingia katika kiti cha hukumu, hawataniuliza wewe mchungaji ulihubiri nenda mbinguni, kama nilikosea nikosa. Hawatauliza habari ya askofu. Anasema hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake, maana wote nitawakusanya. Hawajasema hakuna askofu wala mtume wala nabii atakayemkosa mtume mwenzake, maana wote Bwana ametukusanya. Utanikuta Bwana anakuuliza wewe, Bwana ataniambia mjibie wewe, utajibu wewe.
Amina.
Nimekwambia kwa Yesu ukikosea rufaa na kutubu.
Amen.
Eti mimi ni Mungu, wamenionea Mungu. Wewe Mungu, kwa nini mimi umeninyima watoto? Wewe Mungu, kwa nini umeninyima biashara? Nakata rufaa kwenda kwa Roho Mtakatifu. Hiyo kesi ataisikiliza nani? Jaji mkuu. Unatoa kesi kwa jaji mkuu unaipeleka kwa mahakama ya mwanzo. Nani ataisikiliza? Yesu anasimama. Kuna kipindi nimewafundisha taji hapa.
Amen.
Sio hivi hivi. Usijifikiri unakuja kanisani kupoteza muda au kuambiwa historia. Umekuja kufanya mazoezi. Pale ambapo hujarekebisha uende huko. Haleluya. Wangapi wamecheza mpira? Wangapi wamecheza mpira? Kabla ya mpira hakuna kitu kinaitwa pre-season nini? Hii wanakwendaga kabla ya mechi kuanza.
Pre-season.
Pre-season. Si ndio? Kwani wanakwendaga kufanya nini? Maandalizi kabla hawajaingia kwenye ligi. Hapa tuko maandalizi kabla hatujaenda mbinguni. Haleluya. Kwamba wewe kama unafanya hivi hutaenda mbinguni, rekebisha ufanye hivi. Kama wachezaji wanasema kama wewe ulikuwa hujui kuruka kudaka hivi, unatakiwa uongeze uruke hivi utakapoanza ligi.
Ameongeza.
Ndivyo tulivyo. Mungu wetu anatuthamini. Okoka. Okoka. Sura ya mtu aliyeokoka, ndugu yangu, wala hajuti kwa sababu ya kitu. Amen.
Amina.
Wala hashangai. Nikikwambia nje leta shilingi 500 hapo utatoa, unaleta.
Amen.
Amen. Si unaona hao wanaleta, unasema mtumishi wa Mungu, ngoja na yeye apate. Haya ni maneno ya haki.
Amina.
Haipo siku moja shetani atakutetea. Kazi ya shetani ni kudanganya, sio kuokoa wala kutetea. Atakudanganya akufariji, ufikiri umeokoka, kumbe bado.
Amina.
Hapa nimeandika, hebu nisomee hapa. Nisomee hapa Mathayo 7:21 mpaka 23. Karibu nitamaliza. Soma. Mathayo 7:21 mpaka 23.
Amen. Tasoma kwa jina la Yesu. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Na kwa jina lako hatukutoa pepo? Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ondokeni. Kaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia mstari wa 22 ule.
Mzuri mtamu.
Amen. Wengi wataniambia siku ile,
No, 21. Ndio 21.
si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Sio kila anayesema nimeokoka, Mungu wangu, Bwana asifiwe, wanafanya nini?
Amen.
Ni yule anayetenda na kutimiza mapenzi ya Mungu.
Mm.
Wewe unayatimiza mapenzi ya Mungu yapi? Maisha yako ni yapi? Unajua una miaka mingapi hapa duniani? Yale yote uliyofanya mabaya Mungu alikusamehe akakuokoa, lakini leo hutaki kuokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipookoka alinifuata ndugu yangu mmoja akaniambia, sasa wewe ndio umepotea kabisa, hakuna vya kuokoka, yaani wewe ndio umezama kabisa, na kuhurumia ndugu yangu. Nikamwambia, wewe huwezi kunihurumia, wenye kunihurumia mimi ni Mungu. Baba anaweza akakuhurumia akakununulia kiatu, lakini hana uwezo wa kukuhurumia akakupeleka mbinguni. Hana. Naweza nikakuhurumia nikakubeba tukaenda hotelini tukala kwa sababu una njaa, nikakuhurumia nikaona shati limechakaa, nikakununulia shati ukavaa, lakini siwezi kuwa na huruma ya kukupeleka mbinguni. Sina huruma ya kupeleka mbinguni. Mwenye huruma ya kupeleka mbinguni ni Mungu. Na anakupelekaje? Mpaka matendo yako yawe sawa sawa na alivyoagiza. Leo watu kwa fashion, fashion. Unakuwaje umeokoka muongo? Unakuwaje umeokoka unatunga ila? Umekuwaje umeokoka mlevi? Hey, mimi nimeokoka. Unakuwaje umeokoka ni mwizi? Haleluya. Niliwaambia Ijumaa kwamba Mungu anawaambia mmeniibia.
Ndio shemeji.
Si wale watu walilalamika jamani? Ijumaa ukuwepo. Hivi wakati nabii Malaki anazungumza, si aliwaambia watu mnaniibia? Si walikataa? Yaweza ukataa uibi lakini unaiba. Waweza ukataa unywi pombe kumbe unakunywa. Kanisani ameokoka, nje hajaokoka. Kuna wimbo naimba asubuhi kanisani, kila hapo ni mnaimbaga siku. Mchana kirabone, oseko sedene nene. Wimbo wenu unaosikiaga mnaimba.
Mina.
Yuma anaimba kwaya, lakini shia ni jigi. Hivi nafikiri kutaja kuokoka okoka unacheza eti.
Dunia. Dunia mama.
Nimeokoka. Nimeokoka. Hey, sema tu bado unatafuta kuokoka hivi. Hey, wokovu yuko hivyo. Aliokoka yuko hivyo. Unatamani wake za watu, hutaki kuoa, unasema umeokoka. Wamekuchumbia watu wamefika mpaka 200. Mimi siolewi, nataka kuwa mtume. Mtume wa wapi? Ukatumwe sabuni, ukatumwe sukari. Nataka mimi kuolewa. Matokeo yake tunakuja kuona wenzetu vipi? Majaribu, niombeeni tu. Mbona kujaribiwa kuvuta sigara? Mbona unajaribiwa hilo hilo tu? Tubadilike. Kuna wengine nawaambia, mnasikia nini mabinti? Mwanamume akitaka kuchumbia lazima adanganye. Akikuona umesimama kiroho, kila siku namuona kanisani anafunga na kuomba. Afungi na kuomba kumtafuta Mungu, anataka ajipendekeze ili huyu anamtafutaga Mungu, ngoja akuoe. Ulikuja na gauni mbili, sasa hivi una moja imepauka. Na anasema ameokoka. Mafuta unayojipaka wewe ni shahidi. Kwa mara ya mwisho wewe uliogea Imperial lini wewe?
Eti mke wangu ndio uchumi huu.
Amina.
Wakati anakuwa kukwambia uchumi huo, alikwambia tutatoboa, tutaenda.
Amen. Amina.
Leo kakwama, anamsingizia Mungu. Unajua Mungu ndivyo anatufundisha, anakufundisha nini? Watoto wa watu wamechakaa, walikuwa na sura nzuri, sasa hivi wanakuwa wazee. Mtu ana miaka 25 anakuwa kikongwe. Ulidanganywa. Na nyie mwa mnaomba, akikujia mtu sio mwepesi kwa sababu una kiu ya kuolewa. Tulia kwanza, umuulize Bwana. Wengine wanajiokokea. Mwingine akasema nimeokoka, akakutana na jamaa kajaokoka, akamwambia nataka nikuoe. Twende kwa mchungaji ukajitambulisha. Mimi ni mtu wa kujitambulisha na vibaka. Wewe umemwokota kwenye maandazi, uje nitambulishe mimi, huna adabu. Haya. Twende nikajitambulishe. Haleluya, ubarikiwe. Nyinyi wote hapa mtaishi kwa Bwana. Wewe ikatalie hela yako. Haleluya. Eti huyu ndiye mchumba anayetegemea kufunga naye ndoa. Mlichumbiana lini? Akaya.
Amen.
Uchunguze. Mkae simati kwamba huyu atakaye nioa. Asante sana. Chunguza, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze maisha yangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze tabia yangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Bwana na majira na wakati wake. Okoka.
Amina.
Luka 19:9. Luka 19:9 inasemaje? Soma hapo. Anasemaje?
19:9.
Amen. Tusoma kwa jina la Yesu. 19 Luka mstari 9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Anamwambia Zakayo, uokovu umefika humu, kwa sababu na huyu ni mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Sasa uokovu wewe ulifika lini kwako? Mtu akiwa kanisani ni mtakatifu kuliko hata malaika. Akitoka nje tu uokovu anauvulia mlangoni. No, uokovu uvae mpaka siku naamuliwa kufa. Uokovu tembea nao, iwe hotelini, iwe kwenye basi, iwe njiani, iwe msibani, tembea na uokovu wao. Ikiwezekana wahubirie habari ya uokovu, watu wamwijie Yesu. Haleluya. Zakayo akasema, leo ninatamani nimuone Bwana Yesu. Ni mtu wa namna gani huyu? Nasikia habari zake. Kumbe kuna mawasiliano kati ya mtu wa Mungu na Mungu wake, na kuna mawasiliano kati ya shetani na mtu aliye na shetani. Haleluya. Yesu alipofika pale Yeriko, akatazama juu ya mkuyu, akamuona Bwana Yesu amepanda juu ya mkuyu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, shuka upesi, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Haleluya. Watu wakaanza kunung'unika, wanasema huyu mtu gani anakwenda kwenye nyumba za watu wa dhambi? Kilichomleta Yesu sio watu wenye haki, ni watu wenye dhambi, ili wapate kukiri na kuokoka. Ndio kazi yake, kazi yake. Ukiyaishi ya Mungu, ukatenda haki ya Mungu, utamuona Mungu. Lakini ukitaka kuyaishi maisha yako, Mungu utamuona. Utamkiri kwa kinywa, lakini si kwa moyo. Wangapi mnafahamu makaburi? Makaburi huwa yanapambwa vizuri sana. Wanaweka vigae, Wanaweka msalaba, wanabadilisha, wengine kila mwaka wanafanya ibada pale. Unafikiri wanafanya ibada vile vigae uweke usiweke havisaidii chochote. Ni kumbukumbu tu ya kutunza uimara. Mla mnamo mtu mle kuna mifupa na udongo uliotoka katika nyama zake.
Amen.
Ile roho iko kwa Mungu. Na Mungu ndio mwenye nafasi ya kuipeleka anakotaka, sio sisi. Unatakiwa kabla hujafa uwe umeokoka. Kabla hujafanya jambo lolote, jihakikishe umeokoka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasoma Biblia mpaka wananiliza machozi. Paulo anawaambia kanisa, haya maisha tunayoyaendea yatakuwa ya taabu na shida. Tutapigwa na tufani, tutasumbuka kwa magonjwa. Hawa watu hawakumsikiliza, wakawasikiliza manaoza kuliko maneno aliyokuwa akiyasema Paulo. Haleluya! Jinsi siku zilivyoendelea kuwa, Biblia inaniambia watu wakakata tamaa ya kuokoka. Kuna watu wamekata tamaa ya kuendelea kuokoka na kusihi katika jina la Yesu, rudi kwa Bwana, mrudie Mungu wako. Yeye amepiga, yeye amerarua, yuko tayari. Mrudie Mungu wako. Kama ni Msukuma, mrudie Mungu wako. Kama ni Mkuria, mrudie Mungu wako. Kama ni Mnyiramba, mrudie Mungu wako. Kama ni Mwaya, mrudie Mungu wako. Ipo siku haya unayoyaona hautayona, yatatoweshwa yote, heshima zote zitakwisha. Mtu kabla hajafa huwa na heshima kubwa, akifa heshima inaondoka, wanamfukia katika shimo, wanasahau limbuko lake limesahaulika. Watu, Paulo anawaambia, anawaonya kwa kila nyaraka, anawaonya kwa kila namna. Hurabakatakasha. Haleluya.
Amen.
Wanaonywa, wanamando mnaonywa, kijana unaonywa, baba anakuonya, mama unaonywa, shangazi unaonywa, lakini je, umeokoka? Hatutaenda mbinguni kwa kucheza dansi, hatutaenda mbinguni kwa sura, hatutaenda mbinguni kwa kuvaa suti, hatutaenda mbinguni kwa kuendesha magari. Tutaenda mbinguni tumekiri kwa vinywa vyetu, tumeachana na dhambi, tumekiri, tumeachana na kujitenga na mabaya. Hakuna mtu atakaye kwenda mbinguni kwa sababu alivaa hereni, ana sura nzuri. No, hakuna mtu atakwenda mbinguni alihubiri vizuri. Watakwenda mbinguni walio watakatifu. Mungu anamwambia Musa, hao watu nimewaokoa kutoka mikononi mwa Farao.
Weke ile
Waambie hivi, sio kwenda kule waanze kuachana, wajiepushe na sanamu, wajiepushe na madhabahu za kishetani, wajiepushe na kutazama nyakati mbaya, wajiepushe na kutukana, wajiepushe na kutaabisha watu, wajiepushe na ashera na miungu.
iko sawa.
Watakachokifanya waiteketeze miungu na kuzivunja madhabahu za miungu. Haleluya! Hawa watakuwa watoto wangu. Haleluya! Watu wamekaa muda mrefu, nisikilize, nakwenda kumaliza. Wamekaa muda mrefu, wanamuuliza Bwana Yesu. Yesu anawashangaa, anawafundisha wengine waelewe, wengine wanaelewa. Anawaelekeza wengine wanaelekea, wengine waelekee.
Fuatie
Mwishowe akawaambia, atakaye kunifuata mimi, hata wewe kama unataka kumfuata Kristo ujikane. Akawaambia, atakaye kunifuata mimi ajikane mwenyewe, sio wajikane wawili. Waweza kwenda jehanamu, mtoto akaenda mbinguni. Halo, wa mume aweza kwenda mbinguni, mke akaenda jehanamu. Biblia inasema wawili watakuwa wanasaga, wawili watakuwa kitandani wamelala, mmoja achwa, mwingine aenda. Watakuwa kwenye mashine wanasaga, mmoja achwa, mwingine aenda. Jikane yourself.
Amen.
Take for granted. Mambo ya Mungu sio ya mazoea. Usiyazoee mambo ya Mungu, hayazoeleki. Hata mimi siwezi kuyazoea. Ninanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Chomeka kwako
Aliwaambiaje? Wajikane, waubebe nini? Halafu wamfuate. Sio msalaba wa kuchonga.
peke.
Watu wanaambiwa kubeba msalaba, wanachonga, wanabeba, wanachonga miti wanabeba. Sio hiyo. Msalaba ni mateso. Ujikane mwenyewe. Irunde, ukubali kutoa malimbuko, ujikane. Ukubali kutoa zaka. Kutoa zaka ni kujikana. Kutoa nadhiri ni kujikana. Kutoa shukurani ni kujikana. Ujikane mwenyewe. Haleluya. Umbebe mbuzi wako, umbebe ng'ombe wako, ulibebe shamba lako, umpelekee Bwana. Huko ni kujikana. Kama hujajikana, utafanya biashara hazitaenda, utafanya kazi, kazi haina matunda. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujikane. Sasa unajikana. Ukiambiwa wewe mama tusaidie hela ya maji, wamezidi. Wamezidi urefu au wamezidi nini? Tuyaishi maneno ya Mungu. Tuyaishi maneno ya Mungu. Hebu nisomee ile. Unaijua ilipo hiyo? Ile ya kujikana. Si unaijua ilipo bwana kijana? Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 9:23-24. Tazama Luka 9:23-24. Soma hapo, sikiliza. Haleluya.
Amen.
Nakwenda kumalizia alafu tufanye.
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Kila siku natakiwa kuokoka. Kila siku natakiwa kujitwika msalaba. Mateso yako namfuatia Bwana Yesu, unampelekea. Siku moja Yesu akawauliza, nyinyi wanafunzi huko nje wananisemaje? Haleluya. Huko nje wananisemaje? Wakamjibu, wengine nasema Elia. Na nyinyi? Haleluya. Yesu amekaa na wanafunzi wake. Wengine kwa kutokuridhika wakataka kuondoka. Kuna mwanafunzi mmoja, nani anamfahamu? Alisema maneno haya, mimi niondoke niende kwa nani? Wewe Yesu unayo maneno ya uzima. Hakuna mwenye maneno ya uzima kama Yesu. Jirani yako hana maneno ya uzima, ana maneno ya kukatisha tamaa. Jirani yako hana maneno ya uzima, ana maneno ya kukuangamiza. Anakuonea kijicho, anaangalia mafanikio yako, anasaga meno, ana wivu ingawa huoni wewe, lakini ndani ana wivu wa kufa mtu. Bwana Yesu atusaidie. Neema ya Bwana ikufunike. Tangu sasa uwe mzima katika jina la Yesu. Tangu sasa Bwana akuokoe. Tangu sasa uwe kiumbe kipya. Amen. Hapa nimesema mtu anapokuwa ameokoka anatakiwa kuyaacha matendo mabaya. Wagalatia 5:19-21. Somea hapo. Tunamaliza mpaka mambo mawili.
5.
Wagalatia 5:19-21.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Hebu tuyasikie matendo ya mwili.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Yapi? Akasemaje?
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Jitaji umeokoka katika hayo yote, liko moja unalo au matatu. Sio propaganda, unatakiwa leo uamue. Bwana Yesu atusaidie.
Amena.
Wakati hawa watu wanatembea, wamezunguka, wameomba, wamepigwa tufani huku na huku, wanakutana na mambo makubwa katika wokovu wao, lakini walipokuwa wameamka usingizini, Biblia inasema hivi, tulipokwisha kuokoka ndipo tukajua kisiwa kile chaitwa Melita.
Amen.
Matendo ya Mitume 28 mstari wa kwanza. Soma pale.
Tumi
Wamezunguka,
wamebeba. Upo.
wamezunguka, wamepigwa na
Amen.
sema.
Matendo 28 mstari wa kwanza anasema, tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
Tulipokwisha kuokoka ndipo tukajua kisiwa kile kinaitwa Melita. Kwa nini anasema maneno haya? Wamepita mawimbi makubwa, wamefunga, wametupa shehena zao kwenye bahari, wamehangaika, wamepata misukosuko, wamekata tamaa ya kuokoka, wamefiwa, wamedharauliwa, wametukanwa, wamebezwa. Lakini saa ile wokovu unaotokea, walipokwisha kufika pale walipokusudia, wakasema ndipo tukajua kisiwa kile chaitwa Melita. Walipokwisha kuokoka. Utakapokuwa umekwisha kuokoka, utaitambua dhambi ni ipi. Utakapokwisha kusema ni hivi, tuache mazoea. Sasa hivi kuna mtu ambaye anasali kwenye makanisa ya Kipentekoste asiseme ameokoka? Nani? Akwambia nimeokoka, lakini unaweza kukutana naye chali.
Amina.
Anatafuna jojo, kumbe amekunywa bia moja. Sio! Sio! Mpaka ujue kwamba mimi nilikuwa mgomvi, nimeacha ugomvi, ndipo kajua umeokoka. Tulipokwisha kuokoka ndio tukajua kile kisiwa chaitwa Melita.
Amen.
Nilitoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Nina pesa hapa. Hii pesa siko mfuko huu, si ndio? Hii pesa siko mfuko huu. Haya, naihamisha, naileta mfuko huu. Nimeipeleka kwa mwingine au iko kwangu?
Iko kwako. Iko kwako.
Kilichobadilika pale ni mfumo wa kuitunza, lakini itaendelea kuwa yangu vile vile.
Amen.
Ukimdanganya Mungu unajidanganya wewe.
Amina.
Mungu hadanganyiki, anajua siri za mchungaji, anajua siri za mshirika, anajua siri za mzee wa kanisa, anajua siri za kila mmoja. Anajua siri zako, mimi sizijui. Unaweza ukapambana usiku peke yako, mimi sipo, Mungu yupo.
Amina.
Wote hapa Mungu anajua siri zetu. Wala usikasirike.
Amen.
Ukikasirika una Mungu.
Amina.
Biblia imeshatuambia wagomvi, mafarakano.
Amen.
Anasema nimekwisha kuambia mapema. Kwa nini aliwaambia nimesha kuambia mapema? Maana walikuwa bado hawajaenda mbinguni. Ili wajiadhari kama kuna mtu alikuwa anatenda makosa yasiyofaa abadilike. Anasema nilikwisha kuambia mapema, watu watendao mambo ya jinsi hii hakika hawatauona ufalme wa Mungu. Wewe unafanyaje? Muda wote una ibada, muda wote umekaa nyumbani, muda wote hakuna jambo unamfanyia Mungu. Mungu hawezi hata uombeje, Mungu hawezi kusikiliza. Mungu amekupa kanuni zake, zitende kanuni zake basi.
Amina.
Halo.
Amen.
Sasa unasema tutaishi tu, Mungu ni mwema. Alafu mwingine anasema hata ukitenda dhambi yuko muombezi. Unajifariji. Maandiko mengine wewe yanaangalia. Ati, hata mimi hata nikinywa kapombe kidogo yuko muombezi ataniombea kwamba nimekunywa pombe.
Danganyika. Hey. Mungu ameagiza ukiri. Unaangalia kale ka mstari. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wameokoka? Umeokoka wewe?
Ndio.
Umeokoka wewe?
Amen.
Usiku umefanya nini? Usiku umefanya nini leo? Umegombana na nani? Asubuhi umegombana na nani? Umegombana na Mungu wako kuhusu kwenda kutoa sadaka? Ngoja nikwambie, kuna watu wengine mko hapa unafikiri sadaka yako Mungu anaitaka sana. Sadaka yako ni sehemu moja wapo ya kufanya mambo yako yafanikiwe.
Amina.
Sio kwamba Mungu anataka sadaka. No. Hivi nikuulize wewe ukitoa sadaka hapa nakula Mungu, nakula mimi. Nakula mimi. Wewe nini wewe bwana? Na kudanganya tu uni tu. Kutoa sadaka zaidi. Hakuna kule mbinguni hakuna kikapu cha sadaka kiko hapa.
Amen.
Mbinguni anakwenda matendo ya sadaka yako.
Amen.
Anasema hata Habili amekufa, sadaka yake ingali kinena. Tutoke kwenye uuni huko, ujanja ujanja tutoke, tuokoke, mioyo yetu ifunguliwe, maisha yetu yaende, watoto wetu wakombolewe, tusilete laana na mikosi katika familia zetu, maisha yetu, mashamba yetu, ndoa zetu ziimarike, masomo yetu yaimarike, biashara zetu ziimarike, miradi yetu imarike, twende juu mbinguni. Unafikiri kuna Mungu asina utaratibu? Hata nyumbani kwako kuna utaratibu. Hey, kuna mtu asina utaratibu nyumbani kwake hapa? Wangapi hawana utaratibu nyumbani? Huna utaratibu. Nitakushangaa. Kuna wengine hapa nyumbani wanakula saa 5, wengine saa 12. Mwingine anasema leo hatutakula, tutakunywa maji, mwingine anagombana. Yaani sio wewe tunakunywa maji. Hao wachoyo wazazi. Ni ratiba, na wewe tengeneza mji wako ufanye ratiba yako. Baba ameamua leo tunakula matunda. Kule matunda tu. Utabaki kulalamika utamfanya nini? Ndivyo na Mungu alivyo. Mungu anasema fanya hiki, wewe ufanye. Anakushughulikia. Mungu anatupenda sana. Mimi nawaambia hivi, katika matajiri wa dunia hii mimi ni tajiri.
Amen.
Ni tajiri. Usinifikirie tajiri wa pesa au mambo unayofikiria. Mbona na kagari kameenda hivyo? Huu gari sio tajiri. Ni masafari tu.
Amina.
Tumepewa vitu vya miguu minne kurahisisha safari, kwa sababu huwezi kutembea kutoka hapa kwenda Bunda kwa miguu. Na ndio maana ziko ndege, inategemea labda umeambiwa huko Mwanza saa 6, unatakiwa uende ufike Dar es Salaam saa 7:30. Huwezi kupanda pikipiki.
Amina.
Panda ndege, lakini sio kwamba wewe ni tajiri, ni usafiri tu.
Amina.
Sasa hivi wameleta na matreni. Nilikuwa nawaambia watu subiri miaka inayokuja kabla Yesu hajarudi. Utakuja ukute mabunge, baadhi ya nchi za mabunge wanajadili habari ya kumtumia fisi katika mwendo. Utakuja muone. Mwambie, mimi kwa hiyo panda ni fisi. Kwani mwendo wa farasi na baiskeli vinafanana? Baiskeli na farasi kipi kinakimbia sana? Usijisahau. Mungu ana makusudi na wewe. Uokoke. Amen.
Amen.
Wewe uko Dar es Salaam. Unafahamu rafiki yangu Katunzi? Unamuonaje? Mimi ngoja niwaambie, pamoja na kwamba mtachukia, Mwaya akiokoka ameokoka. Hana malengelenge. Sisi tunahubiriaga injili ya hivi, sio ya hivi. Sihubiri watu wanitazame vizuri. No, hivi. Kwani mimi nikiamua kutokuokoka utanizuia? Lakini ninajua niliyemkiri, ndio maana nasimama naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi ukachanga hela za madirisha nikaweka mfukoni utanizuia? Mtazira utabaki. Siku hizi hakuna wachungaji wapo, ila huyo kakengeuka.
Amina.
Nyie vipi? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unachanga mahela yote naweka mfukoni, alafu nakwambia nitakutabiria wewe utakufa. Wewe nifuate fuate uje uone. Nitateketeza mji wako. Hapana mtume, hapana nabii. Hatuhubiri injili za matisho, tunahubiri injili za kuwapeleka watu kwa Yesu, wamjue Mungu wao, wasiangalie nanasi, Wasiangalie matunda, wasiangalie zabibu, wasiangalie mchanga, wamwangalie Yesu kwa damu yake ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, ikomboe watu hawa bila kuigoshi Injili, ikomboe watu hawa kwa kuchoma mikuki, kwa kuchoma misumari, sisi tukapata wokovu. Hakuna wokovu nje ya Yesu, hakuna wokovu nje ya Yesu Baba. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Leo watu wanaleta utapeli. Hawa watu ni mali ya Mungu. Nikiwapoteza nyinyi mtaulizwa. Bwana atusaidie. Leo wanasuka watu, wanahubiri injili za ajabu ajabu, wanaharibu watu, na watu wametazama. Nani afikiriaye? Nani aliwahi kumwaga hata nusu damu ya kijiko akikomboa watu? Hayupo hata aliyemwaga tone la damu kwa ajili ya kukomboa watu. Yesu peke yake akavalishwa nguo zisizo na heshima, akachomwa mikuki, akapigwa misumari, akaburutwa, akalazimika kujitwika msalaba. Alafu watu wanambeza Yesu huyo huyo mtenda miujiza, anayenisababisha nihubiri mimi, anayekusababisha wewe uishi bila kukutwa na simba, bila kukutwa na wachawi, bila kuonewa. Huyo unamkanaje Yesu Kristo? Jitwike msalaba, ubebe, umfuate, mwambie Bwana wangu nisamehe, Bwana wangu nilinde, Bwana wangu linda watoto wangu, Bwana wangu linda kazi yangu, Bwana wangu. Ni watu wengi wao wamefanya nini? Watu wanapanda ndege wanaishia hewani, hawarudi majumbani mwao, waliagana na wake zao, waliagana na watoto wao. Anasema mume wangu ukirudi utaniletea viatu, baba ukirudi utaniletea soksi. Hawakumuona baba yao, baba yao amekuja kwenye jeneza, baba yao amekuja amenyamaza. Wewe hujanyamaza, wewe unafanya kazi ya Mungu, wewe hujanyamaza. Mungu ana makusudi na wewe. Usilete ujanja, usilete ujanja. Haya mapikapu yapo kwa ajili ya sadaka, hayapo kwa ajili ya wokovu, yapo kwa ajili ya kufanikisha mambo mengine haya. Hivi usipompa Mungu sadaka, kwani ana haja na wewe? Anakuangalia tu.
Amina.
Anakuangalia tu. Amen.
Amen.
Amen. Wokoka.
Amen.
Nilikuwa namwangalia ile binti jana, waliofuna baba yao wale wa Malawi. Anasema ningejua baba ningekukataza usiende hiyo safari. Na ndio maana saa nyingine na misiba mengine msomo yajipeleka. Potezea.
Amen.
Sio kila msiba uende. Umekuwa mnaiga wewe. Ati haya mimi kila mtu potezea. Unaweza kuwa umekwenda, shetani amekusudia kuharibu. Utarudi. Mimi hata nikiingia chooni huwa naomba. Kabla sijaingia chooni naomba.
Amina.
Unajuaje kwa labda kuna linyoka limetegeshewa huko? Kemea. Nikitaka kunywa maji naomba. Nikitaka kusinzia naomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kuvaa nguo naomba, unaweza kuvalia nge. Kuna mwingine aliwahi kuvalia nyoka. Kajoka kadogo tu. Anasikia na mkorokota huko mgongoni. Ameshafika kwa watu, kana mkorokota, kakatoka kakaingia kwenye suruali. Akavua mbele ya watu suruali. Basi, oh, msaidie huyo baba, ameuka, hajaeuka. Imeingia kitu kwenye suruali ambacho si kawaida yake. Wakamshika wakamwambia, baba njoo huku. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja alikuwa anasafiri kwenda Ngara kule Benako mwaka 87. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukapanda kwenye magari, mnayajua magari ya kizamani ni magari ambayo sasa hivi ukiambiwa tiketi ni shilingi 200 upande hilo gari. Nikalipanda, tumefika pale. Mungu atusaidie sana, haleluya. Tukapanda na mama moja na tumbo kubwa hivi. Sasa mimi nikauliza, ni mimba ni gudumu? Nikawa namuona anahema. Mimi nafikiri labda ni ugonjwa, kumbe ni mimba ya kuzaa. Tumekwenda kama kilomita 7. Yule mama nikasikia nini kama kondakta, hebu mwangalie. Kumbe Kumbe ndiye anasindikiza uchungu ajifungue. Kama hapa hapa tukaona maji yanamwagika. Dereva akasimamisha gari. Wamama bwana wakatoka mle na nguo wakakinga hivi. Dakika mbili sasa amejifungua hivyo tu. Kumbe angejua majira ya kujifungua asingepanda usafiri. Wewe hujui Yesu atarudi lini. Sio mpaka aje kukuchukua, unaweza ukakata roho.
Amina.
Mpaka aje kukunyakua. Unakata roho ghafla binifu. Alafu naona manani niliwaambia kuna style ya watu kufa. Ukienda hospitali ukakuta mtu anakufa hivi anakata roho. Kama anaruka karate. Maana yake anapigana na watu, anaona wanakompeleka siko. Alafu mwingine anakufa hivi. Tayari huyo amekwenda salama salimini. Lakini wewe unagombana mara karate judo huku unadilipu mpaka maji.
Boni huyo.
Mgonjwa alikuwa hajui karate, anafundishwa na ile mizimu kupiga karate. Haleluya.
Amina.
Okoka.
Amen.
Wokovu ni jambo la msingi.
Amen.
Yule mama tulipoanza kujifungua, wangapi wameshafika hospitali moja inaitwa Rulenge? Nani anaifahamu hapa? Iko hospitali Rulenge. Kafika pale, wakamwacha tukaenda. Mungu ni wa ajabu. Unaweza ukajifungulia hospitali ukafa, lakini mwingine akajifungulia ndani ya basi asife.
Amina.
Mama mmoja Msumbiji alijifungulia juu ya mti akufa. Wakafa waliojifungulia hospitali za Muhimbili. Mungu haangalii mambo hayo.
Amen.
Unaweza ukafa na kidondo ukamwacha.